Nyasi za KMC Complex zimeshuhudia mbungi lingine bora zaidi la ligi kuu NBC leo. Simba Sports Club wakiwa mwenyeji, Tanzania Prison wakiwa wageni wa mchezo wa leo, na alama tatu zimeanguka kwa mnyama. Tangu ametua Tanzania Elie Mpanzu leo ameingia kambani kwa mara ya kwanza.
Niambie.
Ladack Juma Chasambi amefunga goli la kwanza ligi kuu msimu huu. Hayo yote aliyoyatangaza kupitia Azam TV ni Baraka Hudson Mpenja Mwamba wa Maela. Niko naye hapa tunazungumza mengi kwenye kile ambacho anaweza kutueleza. Karibu sana, tuyajenge. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana. Uko vizuri?
Niko vizuri sijui wewe.
Niko sawa sawa.
Bwana, leo umelitangaza goli la kwanza la Elie Mpanzu tangu amejiunga na Simba ligi kuu NBC. Umetangaza goli la kwanza la Ladack Juma Chasambi. Lipi kwanza goli zuri kati ya mawili?
Yote ni magoli mazuri. Yote magoli matatu yaliyofungwa ni mazuri. Goli la kwanza la Jean Charles Ahoua kafunga goli zuri sana. Kumbuka Sebusebu, Samson Sebusebu alikuwa kwenye ubora mkubwa sana. Kwa kipindi cha kwanza, zile dakika za kwanza alihakikisha kwamba anaiweka Prisons salama. Alikuja kufungwa goli la kikatili sana wa asingeweza kufika kwa namna yoyote ile kuweza kuzuia ule mpira. Goli la Elie Mpanzu kwanza lina vitu vingi ndani yake. Kwanza linamuongezea confidence yake kwa sababu yeye ni kiungo mshambuliaji. Pamoja na kucheza anatakiwa kusaidia magoli kupatikana na yeye anatakiwa kufunga pia. Kwa hiyo kufunga goli la kwanza ni kitu kizuri zaidi kwake kwa sababu linamuongezea confidence anapocheza uwanjani. Lakini goli lenyewe amelifunga vizuri sana. Namna alivyofanya cutting ya ule mpira ilikuwa ni maridadi sana. Of course sio rahisi kumfunga Sebusebu kwa sababu ni miongoni mwa magolikipa wenye macho mazuri ya kuona na kunusa harufu ya hatari kwa wapi. Aka select eneo zuri, akashoot kwa nguvu, mpira ukaenda kambana, akapata goli la kwanza akicheza Simba toka amesajiliwa. Kwa hiyo ni jambo jema zaidi kwake. Kwangu mimi nafikiri best moment ilikuwa ni Ladack Juma Chasambi. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimefanyika uwanjani ambavyo ni positive sana kwa kijana. Unajua Chasambi ni kijana mdogo.
Ndio.
Alifanya kosa kule Tanzanite kwa raha. Akajifunga goli ambalo likawafanya Simba wawe kwenye pressure zaidi kwa sababu wakapoteza uongozi kwenye msimamo. So pressure ikawa ina kubwa hasa kutoka kwa wapinzani wa Simba. Uliona namna wanavyomdhihaki, unaona namna walivyofurahia.
T-shirt fulani ziliprintiwa hivi.
Lakini wako pia mashabiki wa Simba ambao walikasirika sana, ni kawaida, hiyo ndio football. Lakini wako ambao walielewa kwamba ile ndio football. Nafikiri mtu wa kusifiwa zaidi ni Fadlu Davids. Kwa taarifa za ndani kwamba alikuwa na vikao vingi sana Ladack Chasambi, akimuencourage kwamba football ndio iko hivyo, na akampa orodha ya wachezaji wengi wakubwa waliofanya makosa kama hayo, tena sio kwenye mechi ya ligi kama hivi, wengine kwenye fainali ya mashindano ambayo ni knockout, yani mechi moja tu ndio mkifungwa ndio umepoteza.
Mechi dume dume zile.
Na leo alivyomwanzisha akamwambia yes, hii ni professional way kwamba utamtreat mchezaji amefanya kosa kubwa, pressure ni kubwa, wewe ndio mwenye uamuzi kwamba dogo njoo, nenda kacheze mpira. Kuna mipira mingi alikuwa anaipoteza, ni kama confidence ilikuwa iko chini, lakini alimwacha uwanjani kwa dakika nyingi kwamba akimtoa atavuruga zaidi, kwamba wewe nenda, tutakuvumilia, tulia. Anaenda kuscore goli ambapo baada ya kufanya attempt kadhaa anafunga goli ambalo ni muhimu sana. Na kulikuwa na mabango uwanjani ya mashabiki wa Simba wakamwambia Chasambi be strong, Simba we are proud of you. Maana yake ni kwamba wako pamoja na Chasambi.
Wanamtia moyo.
Umeona? Kwa hiyo ile imeongeza nguvu kubwa, na alivyofunga goli uliona uwanja mzima unaanza kuimba Chasambi, Chasambi, kwamba nao tuko pamoja, tulikosea pamoja, tumeshinda pamoja, let's go. Hiyo ndio spirit ya timu ambayo inahitaji ubingwa. Hiyo ndio spirit ya watu wa mpira. Mpira uko pale kwa ajili ya kukosea. Kila mtu anakosea. Ziko nyakati Messi amekosea, nyakati amekosea Cristiano. Sasa nani akosei? Akina Pele walikosea, akina Maradona walikosea, Sembuse Chasambi mtoto wa Morogoro. Kwa hiyo ilikuwa ni moment nzuri sana, na wale waliokuwa na mbeza, of course leo story itakuwa ni tofauti, na ndio maana kuna wimbo mmoja maarufu wa dini mimi huwa naupenda sana kwamba wanaokudharau ipo siku watakusalimia kwa heshima.
Umeichapa hiyo.
Of course nimeiweka kwa sababu wale ambao walikuwa wamemdharau, wapo wa Simba waliona udogo vipi, nenda kule kule ambako kuna role model wako Max Nzengeli, do you remember? Pressure ilikuwa ni kubwa sana, lakini yani mambo ya watani na pressure ya ligi. Lakini leo hii wale wale ambao walikasirika leo wamefurahi. Wale ambao waliona Chasambi amewazingua Kwamba ametukwaza, ametuumiza, leo amewafurahisha. Hiyo ndo mpira, kuna moments za furaha na huzuni duniani. Huwezi ukawa unashinda kila siku, huwezi ukawa unapatia kila siku. So moment ya Chasambi was the best kwangu mimi katika mchezo wa leo.
Sawa. Simba wamefanikiwa kurudi kileleni tena, kileleni mwa ligi kuu NBC baada ya kushuka nafasi ya pili kwenye draw alopata dhidi ya Fountain. Leo wamerudi tena kwenye ushindi wa goli 3. Msimu huu unamuona Simba akiwa serious sana kutafuta ubingwa ambao ameukosa kwa takriban misimu mitatu hapa.
Mimi nafikiri wako serious, wanauhitaji ubingwa. Tofauti ya Simba labda na wapinzani wao wa karibu Young Africans Sports Club. Simba hapo kwenye project mpya. Unajua Simba wame phase out timu nzima almost ya msimu uliopita. Wametoa wachezaji wengi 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 wengi, wakafanya usajili wa wachezaji wengi katika dirisha kubwa. Ni ngumu sana kuwa na wachezaji wengi wa kiwango kile afu kupata chemistry kwa wakati mmoja. So ni taratibu taratibu timu inajengeka. Wakiwa kwenye ile njia ya kujenga timu, imekuwa kama ni bahati kwao pia wana perform vizuri na wanaongoza ligi kwa margin ya pointi 1. Nafikiri wako serious na wameona kuna njia wanaweza wakaifikia ama wakaiendea kwenda kupata ubingwa. Though bado kuna changamoto kwa sababu wako karibu sana na bingwa mtetezi Young Africans. Na huu mzunguko wa pili inahitaji hesabu kali sana. Ziko mechi ambazo unahitaji beautiful football. Yaani wewe unahitaji watu wafurahi, unahitaji kushinda. Kwa hiyo kuna approach za nyumbani, kuna approach za ugenini. Sasa ni akili za makocha kuhakikisha kwamba wanatengeneza mipango ambayo ni mizuri ili kupata alama tatu kwenye kila mchezo, kwa sababu huku tunakokwenda when you drop 3 points manake hali yako inakuwa ni mbaya sana. Sasa just imagine Yanga amedraw na JKT Tanzania, Simba leo ameshinda, amekwenda kileleni kwa pointi 1. Lakini hapa katikati kuna mechi nyingi wanacheza kabla ya kwenda tarehe 8. I bet mechi ya tarehe 24 ya Mzizima Derby ni very important match kwa Simba, kwa sababu Azam ni miongoni mwa timu bora. Of course unaona kama wanaondoka katika race ya ubingwa baada ya kupoteza na Pamba. Unaona kabisa nafasi ya kutafuta ubingwa inazidi kuwa finyu kwao. Lakini unajua wanapocheza na Simba wanatoa mechi bora sana. So Mzizima Derby ni miongoni mwa mechi ambayo Simba anahitaji kushinda kwa namna yoyote ile, kwa sababu ni miongoni mwa mechi ambazo zinaweza zikaamua title race. Lakini tarehe 8 hopefully inaweza ikawa ni finali ndani ya ligi kuu ya NBC. Hii ni ligi mnacheza mechi zote home and away, sio? Lakini probably tunaweza kupata finali katika ligi kuu ya NBC, kwa maana ya mechi ya tarehe 8 ya dabi ya Kariakoo ina asilimia kubwa ya kuamua nani anaweza kuwa bingwa msimu huu. Of course ni mechi ambayo imekaa tricky sana, kwa sababu Simba amepoteza takriban mechi 4, Simba amepoteza consecutively, amepoteza na poteza. Lakini Simba iliyopoteza mechi 4 mfululizo sio Simba inayocheza sasa hivi, imeimarika sana. Wachezaji wanakimbia sana uwanjani. Unajua tofauti ya Simba ya mwaka jana, wachezaji wengi walikuwa ni kama wachangisha sadaka tu, anatembea mdogo mdogo. Yaani watu wanacheza kifadha, hawakuwa wanakimbia uwanjani. Na Fadlu Davids mtu anayecheza anapenda watu wacheze, wakimbie, waingie, wakimbie. Kwa hiyo wana run sana Simba. Kwa hiyo Simba wana intensity sasa hivi kubwa. Itakuwa ni game ambayo ni ngumu sana, na Yanga huenda wakaenda akapata mchezo mgumu zaidi katika miaka ya karibuni kwenye dabi ya Kariakoo. Yeyote anaweza kushinda kwa sababu hii ni dabi, lakini huenda ikawa ni mechi bora sana. So nadhani Simba wako serious, wanahitaji ubingwa, Yanga anahitaji ubingwa, wanaume wawili wamebaki juu, tuone mwisho wa siku utakuwaje. Lakini hii ni moja kati ya ligi ambayo imekuwa na burudani nzuri kwa sababu hawa wamepishana alama moja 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 moja. Kuna wakati mwingine ana 6-5, hiyo sio nzuri, lakini ya safari hii yaani akipoteza mtu manake kichwa kinamuuma. Hii ni nzuri sana katika ligi, nzuri sana.
Tumalize man of the match kwako leo.
Shomari Kapombe of course. Wale waliomchagua wako very very perfect. Shomari Kapombe ukiangalia age yake, of course umri unasogea. Unajua sio mkubwa kwa maana umri wa kawaida. Mchezaji akiwa na miaka zaidi ya 30 huwezi ukasema ni mzee, lakini katika umri wa kawaida ndo anakuwa kijana kwenye maisha yetu haya. Lakini kwenye football ni muda mfupi sana unacheza. Shomari Kapombe katika ubora wa muda mrefu sana, leo amefanya balaa kubwa sana, assist 2 kwenye mechi ambayo alihitaji sana kushinda na amecheza mpira mkubwa sana. So nampa nafasi ya kuwa mchezaji bora wa mechi, no doubt waliomchagua wamepatia.
Sawa. Mimi nikushukuru sana mambo ya Nafikiri tuko sawa.
Nakushukuru sana ndugu yangu. Haya, hamna shaka.
Bwana huyo ni Baraka Hudson Mpenja, mtangazaji wa kandanda kutoka Azam TV. Tumezungumza naye kwenye kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa leo baada ya wanasimba kushuhudia performance ya Ladack Juma Chasambi na mengine mengi ambayo ameeleza. Naitwa Diego Kipaza Mkono Salama, asante na kwaheri.